Mshangaa sana. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuwaomba wa Marekani wawasikize watumishi wa Mungu, waanze toba kule California na maeneo mengine ambayo moto haujawafikia. Kwa Mungu toba. Moto unaweza kuzimika bila kemikali, bila helikopta, bila maji wala ndege.
Bado tupo na Askofu Mwanamapinduzi, tunaendelea kupiga naye stori kama ilivyo kawaida. Askofu Mwanamapinduzi, kwa siku za hivi karibuni kumetokea tukio kubwa sana nchini Marekani, tukio ambalo limewaumiza watu wengi sana. Moto mkubwa ambao mpaka hivi sasa chanzo chake hakijaelezwa ni nini, umewaka huko Los Angeles, makazi ya watu yamekuwa yakiharibiwa, uharibifu mkubwa umetokea. Nafikiri wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wafuatiliaji sana wa mambo mbalimbali, hili utakuwa umeliona. Ningehitaji nipate neno lako walau kidogo tu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea Marekani.
Los Angeles, mji ulioko kwenye state ya California kule Marekani. Tukio la moto hili ni kati ya matukio ambayo yanayoshangaza ulimwengu. Kushindikana kwenye nchi inaongoza kwa teknolojia na makemikali na vifaa mbalimbali na madege na mahelikopta, imeshindikana moto kuzimwa. Kule Amerika kuna msitu mmoja mkubwa sana unaitwa msitu wa Amazon. Ulipata kuungua moto nafikiri miezi 4 iliyopita, ikashindikana kuzima watu wa Brazil. Ikabidi waombe Marekani kuja wasaidie na ikaja kuzima. Lakini moto umeshindikana kuzimwa Marekani kwa vifaa vya kila aina. Wamejaribu mpaka kuchimba mitaro, chimba mtaro mkubwa, yani sio tu kufyeka mapoli kama kiwanja wazi, mpaka kuchimba mtaro kwamba hata kama ingekuwa ni nyoka au kifaa kile moto hakiwezi kupita. Wanashangaa moto baada ya kupita chini unaruka hewani, unapiga cheche, unarukia upande wa pili ama kwenye ghorofa ama kwenye mti, unaendelea kuwaka. Wanamwaga makemikali ya kila aina, wanatumia vifaa vyote. California kumechafuka na madege hewani, ndio fikiri ni uwanja wa vita, lakini imeshindikana. Mpaka madawa mengine yameanza kuathiri wanadamu pia. Na hili kwa sababu hawajakubali kwenda kwenye chanzo, hawajakubali kujua moto huu ni wa kibinadamu au moto wa kimungu. Mimi kama askofu nafahamu visa vingi vya ndani ya Biblia vya watu waliomdhihaki Bwana na Bwana akaamua kuwakomesha. Kuna wakati fulani Nuhu alipata kibali mbele za Bwana, Mungu akamwambia nitagarika juu ya nchi hii kwa sababu wamenidhihaki, wameenda kinyume na mimi, wameenda tofauti na nilivyotaka mimi. Taangamiza dunia kwa maji, jenga safina na washirikishe watu pia. Nuhu akawashirikisha watu, Mungu akaleta mvua, tujenge safina. Kipindi hicho ilikuwa ni mvua inyeshi, watu walikuwa wanalimia kwa umande. Umande ulikuwa mwingi sana kiasi kwamba mnalima paa mnaivisha mazao kwa sababu ya umande wake tu. Kwa hiyo sema mvua watu hawakuelewi. Nuhu anajenga safina, wanamdhihaki, wanamtukana. Anaingia, anaambia watu ingie jamani. Mzee mchovu. Mvua ilianza kunyesha, wanaomba sawa waingie. Kaambia jamani, mlango siyafunga mimi, Mungu amefunga. Walikufa wote. Sababu dhihaki. Kwa kifupi, Los Angeles ni mji mzuri kuliko miji yote duniani. Yaani ndio makao makuu ya uzuri duniani. Kwa nyumba nzuri, kwa utajiri, kwa mali, kwa pesa, kwa anasa za kila aina. Kwa kaandaa event kubwa hapo Los Angeles. Event hii ilikuwa inalenga masuperstar, waigizaji wale. Sasa kwa event hiyo kaamua, hiyo mtangazaji kaamua kama kufanya kama mchezo fulani. Kushindanisha makundi mbalimbali, yapi makundi ambayo ni maarufu zaidi. Wakaweka hao ni cast and crew, wale waigizaji wale.
Alafu wakaweka Lopez, wakaweka na mama, wakaweka na Mungu. Kama wanne hivi. Kwenye kula zao aliyetajwa sana, aliyekuwa maarufu kwenye event hiyo ya Los Angeles hapo, huku ukumbi umefurika, watu maarufu humo ndani. Sasa hao waigizaji wakapata kula 11, mama akapata kula 3, alafu Lopez wakapata kula 1, Mungu akapata kula 0. Akapata kula
0.
Walivyosema Mungu alipata kula 0, wakashangilia kwa dhihaka. Mungu akapata 0, Mungu akapata 0, Mungu sio maarufu, Mungu. Ikumbukwe huu mji wa Los Angeles unaitwa Godless Town. God, yani Mungu ambao ni mji ambao hauna Mungu. Sio mji wa kimungu. Ni mji ambao umekubali mashoga miaka mingi sana iliyopita. Ndoa za jinsia moja miaka mingi sana iliyopita. Uovu wa Kenya uko pale, ulevu wa Kenya uko pale. Ni mji ambao zamani ulikuwa na Mungu. Nasikia mambo ya Los Angeles, Angels yale, nasikia mambo ya Hollywood, holy ni takatifu. Lakini baadaye yatokea mapinduzi sasa hapo ukawa ndio mji wa kishetani sana. Na ukweli ni kwamba kila mahali palipokuwa na uungu miaka ya nyuma, leo kuna ushetani mwingi sana. Ukisoma historia ya makanisa ya saba yale ya kwanza ya kwa Uturuki, ilikuwa Uturuki ilikuwa Christian country, leo hii ni Islamic country. Maeneo mengi ambayo yalikuwa ni matakatifu kama unavyosema ufahamu wewe hapo Bagamoyo. Kuna msalaba mpaka leo, msalaba pale. Ndio Kristo ulivyoingilia pale. Leo hii ni mambo ya hovyo tu, yamejaa waganga tu kutoka Bagamoyo na wachawi. Lakini ukweli ni kwamba hawa Walozenye walimdhihaki Mungu. Na baadaye wakatoka nje pale wakaweka bango kubwa sana limeandikwa God get out in this city. Yaani Mungu toka nje ya mji huu. Bango liko pale mbele. Na mwigizaji akafanya mambo yake, yule mtangazaji akafanya mambo yake ya kudhihaki na nini na nini. Ndio moto kaanzia hapo. Ulianza kama kidogo, ulianza kama wa kawaida, wakazima kwa fire extinction ikashindikana, wakaleta mchanga ikashindikana, weka maji ikashindikana, weka kemi ikashindikana, wakarusha mpaka ndege ikashindikana, helikopta ikashindikana. Mpaka leo moto unazidi kuwaka tu. Ni kwa sababu ya kumdhihaki Mungu. Marekani sikishindi kuzima moto kama moto wa kawaida. Ule ni moto wa Mungu. Mungu ameamua kuchoma moto mji ule. Na hao sio wa kwanza, mtangazaji unafahamu. Wengine wengi huko miaka ya nyuma waliwahi kudhihaki Mungu, yakawapata mambo ya hofu na mabaya na magumu sana. Na haya nafikiri ni funzo kubwa. Ni funzo kubwa si tu kwa California, lakini funzo kubwa pia kwa hata kwa Tanzania hapa. Nimsikia siku moja Yeriko Nyerere namuita Mbowe, mwenyekiti wetu wa Chadema, Alpha na Omega. Jambo hili nadhani litakiwa likanushwe siku hiyo hiyo. Mimi kama kiongozi wa dini sikulielewa wala sikulipenda sana. Ni kama Yeriko Nyerere anamchonganisha Mbowe na Mungu. Wa kupigwa hapo ni mtu ambaye ameitwa na aliyeita. Yeriko Nyerere lazima apigwe na Mbowe lazima apigwe. Salama ya Mbowe kutoka kusema mimi sio Alfa na Omega. Hiyo ni sifa ya Mungu. Mungu alikuwepo kabla vitu vyote na atakuwepo baada ya vitu vyote. Yeye ni mwanzo na mwisho. Na Mungu anasema utukufu wake hata changia mwingine yoyote. Why somebody call you you are Alpha na Omega, then you keep quiet? Jambo hili haliwezi kuwa salama sana kwao. Hakuna mdhihaki Mungu akabaki salama. Chadema naamini miaka yote tunaanza na Mungu, tunaendelea na Mungu, tunamaliza na Mungu. Why leo Tunaanza kuweka Mungu pembeni. Watu ni Alfa na Omega. Hii jambo mimi nalikemea kwa nguvu kubwa sana. Hata kama ni mambo ya kampeni, msifike level ya kumtukuza mwanadamu kiasi hicho. Ni mwanadamu na mazuri yake, lakini pia sio malaika, ana mabaya yake. Msimsogeze kwa Mungu kwenye hadhi ya Mungu, atapigwa. Hebu nikuonyeshe tu historia wachache ambao hawa waliwahi kumdhihaki Mungu na namna walivyoangamia. Wachache tu. Huyu John Lennon alikuwa mwimbaji. Wakati alipokuwa akihojiwa na mwandishi wa habari wa gazeti la American, alinukuliwa akisema hivi: Ukristo utakufa na kutoweka duniani. Siwezi kuwa na wasiwasi na hilo kwa kuwa na uhakika nalo. Mafundisho ya Yesu yalikuwa sahihi na wala sipingi hilo, ila mafundisho yale yalikuwa mepesi sana ambayo mtu yeyote anaweza kuyafundisha. Hebu angalia leo tumekuwa maarufu hata zaidi yake. Hapo alitaja kundi lake la The Beatles. Ilikuwa ni mwaka 1966. Wiki moja baada ya kutamba kwamba yeye na kundi lake lilikuwa maarufu hata zaidi ya Yesu, alipigwa risasi 6 na kufariki. Umaarufu kaishia hapo, lakini Yesu anaishi. Mwingine, Tancredo Neves, rais wa Brazil, alisema kwamba endapo angepata kura 500,000 kutoka katika uchaguzi mkuu wa Brazil na kuwa rais, hata Mungu asingeweza kumtoa katika nafasi ya urais huo. Akafanikiwa kupata kura zaidi ya hizo alizosema hizo kura 500,000. Akashinda uchaguzi. Usiku mmoja kabla ya kuapishwa akafariki dunia. Mungu alimuondoa mapema sana. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mwingine aitwa Cazuza. Cazuza alikuwa ni mwanamuziki wa Brazil pia. Brazil wanakuwa na vituko vingi sana vya siku za karibuni. Unakumbuka ile walitengeneza sanamu kubwa la shetani, alafu na sanamu ya Yesu. Alafu inakuwa shetani anamburuza nani? Anamburuza shetani anamburuza Yesu. Katika mazingira ambayo tegemei mvua ikanyesha ya upepo na kimbunga, kikaji kasomba majumba, wakafa watu wengi mno, na shetani mwenyewe akiwemo. Alikuwa anaigiza mambo hayo. Mungu hadhihakiwi. Tufahamu Mungu yupo. Chena na ushamba na kiburi cha vyeo na fedha. Mungu namba 1. Na Mungu mpa nafasi ya kuwa mnafanikiwa. Taifa la Marekani linasema in God you trust. Ndio maana taifa linaendelea kwenda mbele. Wamenepa kwenye hela yao. In God you trust. Taifa la kwetu linaongeza waganga tu na wachifu. Hawategemea taifa litainuka. Brazil imekuwa ni nchi ya hovyo sana. Sababu kumdhihaki Mungu, lakini wamejifunza. Sasa mwingine ni Brazil na yule Brazil na yule mwingine. Huyu Cazuza alipokuwa katika show yake ndani ya jiji la Rio de Janeiro, alichukua sigara akaanza kuvuta, akachukua nyingine na kisha kuirusha juu na kusema, Mungu hiyo ni yako, chukua nawe uvute. Anamrushia Mungu sigara nyingine naye avute. Alifariki akiwa na miaka 32 kwa ugonjwa wa kansa ya mapafu ambayo iliharibu sana mapafu yake kuliko mgonjwa yeyote. Mapafu, kansa mapafu haiwezi akaharibika. Mdogo, miaka mingapi? 32 tu. Mwingine mtengenezaji wa meli ya Titanic. Story nafikiri mnaifahamu wengi sana. Baada ya kutengeneza meli ya Titanic, mwanahabari akamuuliza ni kwa kiasi gani ilikuwa salama, naye akajibu ni salama sana, haiwezi kuzama na hata Mungu hawezi kuizamisha. Nafikiri mnajua ilizama kishamba kihovyo ikaangamiza watu. Bon Scott, mwimbaji huyu ambaye alitamba miaka 70, alitoa wimbo wake mmoja mwaka 1979 wenye maneno haya, Don't Stop Me.
I'm going down all the way down the high to hell. Tarehe 19 Februari mwaka 1980, yaani mwaka mmoja tu, alikutwa amekufa baada ya kupaliwa na matapishi yake mwenyewe. Alisema kwamba hamna mtu wa kumstopisha kwenda popote pale, alistopishwa. Mwingine, mwanamke mmoja alikuwa akihofia sana kuhusu ulevi wa marafiki wa mtoto wake. Wakati wanataka kuondoka na gari, akamshika mtoto wake mkono garini na kumwambia, binti yangu, Mungu awatangulie katika safari yenu. Yule binti akajibu, gari limejaa mama, huyo Mungu labda kae kwenye boneti la gari. Baada ya msafara fulani ya safari yao, gari lile lilipata ajali kiasi ambacho hata polisi hawakujua aina ya gari lilikuwa. Lilikuwa limebondeka sana na watu wote walikutwa wamekufa. Kilichowashangaza polisi, trei la mayai wala halikuonekana kuguswa na hakuna hata yai moja lilokuwa limevunjika, na wakati gari lilibondeka paka kutokutengeneza na kujulikana. Mwingine, Christina Hewitt, mwandishi wa habari. Huyu alikaririwa akisema hivi, nimesoma vitabu vyote duniani ila hakuna kitabu kibaya kibaya na kibaya kama Biblia. Siku chache baada ya kusema maneno hayo, mwili wake ulikutwa umeunguzwa na moto ambao haijulikani mpaka leo ule moto ulisababishwa na nini. Nimalizie labda mwingine sawa kwa wengi tu, labda nimalizie na huyu Marilyn Monroe, mwigizaji huyu. Huyu alifuatwa na Billy Graham na kumwambia kwamba alitumwa. Billy Graham alikuwa mhubiri wa Injili sana, mtu maarufu sana anajulikana Billy Graham, na kumwambia kwamba alitumwa na Roho wa Mungu kwa ajili ya kumhubiria. Alimkaribisha ndani akamsikiliza kwa makini. Alipomaliza akasema, simuhitaji Yesu wako, unaweza kuondoka naye. Wiki moja baadaye alikutwa amekufa katika makazi yake. Polisi walijaribu kuchunguza kipi kilimuua, mpaka leo hawaja kupata ni Mungu alimuua. Ukiangalia hapo, waigizaji, waimbaji, wanahabari, wanasiasa, unaelewa? Ni wanasiasa, waigizaji, wanahabari, waimbaji. Kiburi mnatoa wapi? Unajua umaarufu na ulimbukeni unasababisha mambo haya yote haya. Mtu akipata maarufu ambaye ni limbukeni anajiona kama ni Mungu mtu fulani hivi. Kuwa mwanasiasa maarufu sio ndio unajiona kwamba ndio umefika zaidi ya Mungu. Mungu bado ana exist. Ukiwa mwigizaji mheshimu Mungu. Kwa mwimbaji mheshimu Mungu. Ukiwa mwanasiasa mheshimu Mungu. Ukiwa mwandishi wa habari ambaye una sifa na heshima kubwa mheshimu Mungu. Mungu bado yupo, ndiye analinda uhai wetu, anaamua nani afe nani aishi. Tundu Lissu angeishi mpaka leo kama sio Mungu. Risasi moja tosha tu kumuua mtu. Yeye sasa 16 na anaishi mpaka leo. Huyo sio Mungu. Na wengine wenye ulinzi mkubwa mbona wamekufa hawapo mpaka leo? Nataka kusema hivi. Los Angeles inahitaji toba. Wasikilizaji wachungaji wa Marekani. Unajua Marekani zamani ilikuwa ni kama kisima cha mambo ya kimungu sana. Upentekoste unao leo umetoka Marekani. Miaka 100 kitu iliyopita. Unaelewa? Uamsho ulianziaga huko huko. Uamsho kaanza vizuri, ukawa mkubwa, watu wanaenda kwa lugha, kasambaa pa kwetu kule. Hawa ambao ndio walianzia mwanzoni leo wamerudi nyuma. Siku bado tunasoma na kumheshimu na kumwamini Mungu.